Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewapandisha kizimbani wakazi 12 wa Ifakara Morogoro, akiwemo Barnaba Gidajuri mwenye umri wa miaka 45, wakikabiliwa na mashtaka kuongoza genge la uhalifu na kujipatia pesa shilingi milioni 10 kwa njia ya udanganyifu. Jana Mei 27, 2024, wakiwa mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Ushindi Swalo, wakili wa serikali Tumaini Mafuru alidai watuhumiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 32. Wakili Mafuru alidai mashtaka hayo ni kuongoza genge la uhalifu waliofanya Januari mosi hadi Mei 5, 2024, ambapo alituma jumbe fupi kwa watu kisha kujipatia kiasi cha shilingi milioni 10. Aidha, wakili Mafuru alidai mashtaka ya pili na ya tatu anamkabili mtuhumiwa Barnaba Gidajuri ilitotende Januari 4 mwaka huu, akisambaza jumbe fupi kwa njia ya mtandao wenye maneno na nukuu, mzee huyu mganga wa tiba asili anatoa mali bila kafara, cheo, mapenzi. Jiunge na chama huru cha Freemason 666 Tanzania bila kutoa kafara binadamu. Kwa mujibu wa wakili, mashtaka mengine manne yanamkabili Barnaba, ambapo akiwa mkoa wa Morogoro, mshtakiwa alitumia laini za simu zilizosajiliwa kwa majina tofauti bila ruhusa na idhini ya umiliki. Aliendelea kudai kuwa mashtaka ya nane yanamkabili mtuhumiwa huyo alitenda Mei 11, 2024 kwa kujipatia shilingi 105,000 kutoka kwa Maria Nangwa baada ya kujitambulisha kuwa ni mganga anayemtibia ugonjwa wake kifafa. Mahakamani hapo wakili alidai mashtaka 9 na ya 10 yanamkabili mtuhumiwa Rahim Bangila mwenye umri wa miaka 26 kwa kusambaza jumbe fupi kwa njia ya mtandao wenye maneno na nukuu, mimi mwenye nyumba wako hapa, mbona siku zinazidi? Wakili Mafuru alidai mtuhumiwa Rahimu anakabiliwa na mashtaka matatu kwa kutumia laini za simu zilizosajiliwa kwa majina Valence Mandaki, Nundo Gulenya na Stephen Lihami bila ruhusa ya watu hao. Aidha, wakili alidai mtuhumiwa mwingine Ramadhani Mcheni mwenye umri wa miaka 28 anakabiliwa na mashtaka mengine mawili ya kutumia laini za simu zilizosajiliwa kwa majina ya watu wengine bila ruhusa yao. Ilidaiwa mahakamani hapo mashtaka mengine mawili yanamkabili mtuhumiwa Leonard Mwilenga mwenye umri wa miaka 23, ambapo Mei 6 mwaka huu alitumia laini za simu zilizosajiliwa kwa majina ya watu wengine bila ruhusa yao. Hata hivyo, wakili aliendelea kudai mashtaka mawili mengine yanamkabili mtuhumiwa Mohamed Masalanga mwenye umri wa miaka 24 ambaye alitumia laini ya Irene Saidi bila idhini yake. Aidha, mashtaka mengine ni kusambaza jumbe fupi tofauti kwa njia ya mtandao na kujipatia kiasi cha shilingi 389,000 benki ya CRDB kwenda kwa Odilia Metro kinyume cha sheria, na nukuu, habari ya leo, mimi mwenye nyumba wako, mbona kimya na siku zinaenda? Umepokea kiasi cha shilingi. Pia kutumia laini yenye usajili wa mtu mwingine bila idhini yao. Pia mashtaka mengine yanamkabili mtuhumiwa Noel Noel Mboya mwenye umri wa miaka 37 ati mkono wa chuma, ni kosa la kuharibu na kupoteza ushahidi kwa kuharibu simu aina Tecno na kupoteza uhalisia wa simu hiyo na kufanya ushahidi usionekane. Wakili alidai mashtaka mengine yanayokabili washtakiwa na kujipatia pesa shilingi milioni 10 kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa watu tofauti, kwa pesa hizo zimetumwa kimakosa katika simu zao, hivyo zirudishwe. Katika mashtaka ya mwisho, washtakiwa wote kwa pamoja wanashtakiwa kwa kosa la utakatishaji fedha. Ilidaiwa kuwa washtakiwa walijipatia shilingi milioni 10 wakijua pesa hizo ni madharia ya mashtaka kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Baada ya kusomea mashtaka hayo, washtakiwa kutakiwa kujibu kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Washtakiwa walirudishwa rumande kutokana na kesi yao kutokuwa na dhamana. Kesi hiyo iliahirishwa hadi Juni 11 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa na upelelezi wa kesi bado unaendelea. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Rahim Bangila mwenye umri wa miaka 20, Ramadhani Mcheni mwenye umri wa miaka 28, Leonard Mulenga mwenye umri wa miaka 23, Mohamed Masalanga mwenye umri wa miaka 24, Festo Ndizi mwenye umri wa miaka 27, Richard Masunga mwenye umri wa miaka 23, Zabroni Mkoi mwenye umri wa miaka 22, Noel Mboya ati mkono wa chuma mwenye umri wa miaka 37, Shafi Mtambo mwenye umri wa miaka 18, Musa Lwena mwenye umri wa miaka 23 na Agri Razaki mwenye umri wa miaka 23, wote wakiwa ni wakazi wa Ifakara, Morogoro. Mujibu wa taarifa iliyotolewa Mei 15 mwaka huu na Jeshi la Polisi Kanda Maalum wa Dar es Salaam, ilisema watuhumiwa hao walikuwa wakipiga simu na kusambaza jumbe fupi za maneno, yaani SMS, wakidai pesa inatumwa kimakosa hivyo irudishwe. Wengine wanadai kusafisha nyota ili kupata utajiri, wengine kujifanya maofisa wa serikali kwa kudai kwamba anatatua shida za watumishi wenye matatizo, na mwisho huishia kuwaibia watu pesa kwa njia ya mtandao. Katika msako huo, jeshi la polisi lilifanikiwa kuwakamata washitakiwa wakiwa na simu 41 na laini za simu 88 za mitandao tofauti tofauti zikiwa na usajili tofauti tofauti. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahimpati.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.